Yes, mambo vipi mtazamaji wa Taifa Jipya TV? Leo ni Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 9, siku ya katikati kabisa ya mwezi huu Septemba. Na hapa leo Taifa Jipya tupo katika ofisi ya CCM tawi la BASIHAYA ndani ya kata ya Bunju, na nyuma yangu hapa ni vijana wa hamasa wa tawi hili la BASIHAYA, na hapa nipo na kiongozi wao. Unaona wenyewe walivyokuwa na vibe, yani wana furaha, wana morali iliyotosha. Hapa kati yao kuna hamasa pamoja na vijana wa itifaki. Yes, mkono wangu wa kulia ni naye katibu wa hamasa wa tawi la BASIHAYA, yeye anaitwa Beni Lemi. Leo atatuambia nini hasa kinaendelea katika tawi hili la BASIHAYA, kwa sababu vijana wa hamasa wanaonekana wana morali, wana vibe na furaha ya kutosha. Katibu, habari za wakati huu?
Salama ndugu mtangazaji.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu timamu na tuko vizuri.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Katibu hamasa, labda kwa ufupi sana utuambie leo nini kinaendelea, maana naona vijana wa hamasa kidogo wamechangamka.
Ndiyo, kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotufanya mpaka sasa hivi vijana wa BASIHAYA tupo vizuri na tupo timamu. Kwa jina naitwa Beni Remejio, ni katibu hamasa wa tawi la BASIHAYA. Kama unavyoona leo tuna jambo letu. Vijana wa BASIHAYA tuna jambo letu kwa maana kwamba tumeandaa tua, lakini tua hiyo ina kampeni mbalimbali. Kwanza vijana na kijani, lakini ya pili kuhamasisha watu kujiandikisha kwenye daftari la kudumu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kama unavyoona vijana wako timamu, wako vizuri, wapo vijana wa itifaki, leo wamejiandaa wanaenda kutembelea kwenye mambo ya kale ya Bagamoyo. Tunaenda kufanya utalii. Kabla hatujafika huko tutaenda kwenye hospitali ya Bagamoyo ya wilaya, tutaenda pale tutafanya usafi, lakini tutachangia damu. Baada ya hapo tutaenda kutembelea Bagamoyo kwenye mambo ya kale, tutaangalia misikiti ya zamani, makanisa ya zamani. Kwa hiyo vijana hawa ni watu ambao wamejizatiti, lakini uweze amini safari hii nimewashirikisha wakaifanya vizuri, gharama ni zao wao wenyewe ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ni vijana ambao wako timamu ndani ya Bunju hii, huwezi ukapata vijana kama wa BASIHAYA. Nikikwambia vijana wa BASIHAYA wamejiandaa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wamejiandaa kwanza kwamba kuwa tayari kulinda kura za CCM, umeona, lakini pili wamejiandaa kuchukua fomu kuanzia ujumbe wa mashina mpaka mwenyekiti wa serikali za mitaa, umeona.
Wamejiandaa vipi?
Tukiingia 2025 napo tutajiangalia hawa vijana wengi wao unavyoona hawa watu wengi hamasa waga anaichukulia kwamba ni hamasa ya hovyo, lakini hamasa hii ya BASIHAYA ni hamasa ambao wapo wasomi, hamasa wapo watu ambao wameelimika, wapo wanasiasa halisi. Akikupiga hoja hapa uwezi ukachomoa, ndugu mtangazaji.
Hongera sana katibu. Sasa katika safari yetu ya leo tunaambatana na akina nani na akina nani? Ukiachana na hamasa, labda kuna wageni, viongozi wengine
E bana, kwanza kabisa tutakuwa na mwenyekiti wetu wa vijana hapa tawi la BASIHAYA, lakini pia tutakuwa na mwenyekiti wetu wa kata, umeona, wa vijana ambaye sasa tutaambatana naye, umeona, na baada ya kumpa hii taarifa akasema nitawaunga mkono, tutaondoka wote pamoja.
wa vijana.
Lakini pili tutakuwa na mgeni maalum, ndugu mwenezi wa kata ya Bunju, ndugu Shabiri atakuwepo na ndo atakuwa mgeni maalum katika safari hii.
Ndugu Shabiri,
Ndugu mtangazaji, nataka nichukue fursa hii kumpongeza ndugu yetu Gwajima, Josephat Gwajima, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe.
Mheshimiwa mbunge.
Sisi wana BASIHAYA tunampongeza sana, hasa sisi vijana. Kuna mambo mengi akiyapata kwamba kuna kitu mnahitaji, ni mtu ambaye ni mwepesi wa kutusaidia. Mwaka jana tulikuwa na mafuriko hapa BASIHAYA, lakini ni mtu ambaye watu wengi walikuwa wanashindwa kutoka ndani, lakini yeye mwenyewe alitoka jimboni nyumbani kwake akaja pale kututengenezea mitaro, yeye mwenyewe akiwa anatembea na magambuti yake akifukua mitaro na kuambatana na watu wengine kwa kuwalipa pesa zao wenyewe. Lakini
Hakika ni kiongozi ambaye ni wa kitofauti sana, na kama sikosei kwenye kumbukumbu zangu, katika ofisi ya chama katika ziara yake ya matawi alisaidia tawi la BASIHAYA kuweka madirisha ya chuma, yani aluminium. Mi bwana, kiongozi wetu mbunge hakika amefanya mengi kwenye Tawi la BASIHAYA.
Ni kweli ndugu mtangazaji, yani Josephat Gwajima yuko vizuri. Ndio maana sisi tunasema Gwajima ni mtu wa maana kabisa, anaahidi na kutekeleza, wala hana ugaigai. Cheze ya baba na jimbo lake na hapa ipo.
Ipo. Na namwakilisha vyema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kama sikosei.
Nataka kusema hiki, watu wengi nadhani hawajaona vizuri mona kazi za Rais Samia anazozifanya. Marais wote wamepita, lakini rais wa awamu ya sita kafanya mambo mengi sana. Kafanya mambo mengi sana kama unavyoona miradi mingi inafanyaje inatekelezwa. Kama hapa BASIHAYA kuna mradi ambao unakuja ambao stendi inaenda kutengenezwa hapa ya mwendo kasi.
Mwendo kasi.
Inaenda kutengenezwa hapa mwendo kasi ambayo sasa itakuwa fursa kubwa kwa sisi vijana kujipatia ajira. Wewe fikiria ajira ambayo inatoka pale, kuna vijana ambao watakuwa hawajasoma, lakini kibarua atapata kwa siku 16,500.
Kweli. I say ni jambo jema sana.
Umeona? Ni jambo jema sana, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitazungumza hili. Mimi natokea wilaya Karagwe. Wilaya Karagwe ambapo sasa sisi tunanufaika na kilimo cha kahawa. Haijawahi kutokea mwaka huu kilimo cha kahawa, nimekuambia kilo moja ilikuwa inanunuliwa kwa shilingi 5,500 ambayo nyumbani kabisa haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Nadhani nitakuwa shahidi kwa wanakaragwe ambao watakuwa wananisikiliza.
Asante sana katibu hamasa. Bwana, mimi nikutakie majukumu mema na mimi nitaendelea kuongozana na nyie katika safari hii ya Bagamoyo. Na mtazamaji wetu usichoke kufuatana nasi katika safari ya Bagamoyo kwa sababu kuna mengi mazuri yanafuata. Asante sana.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa Preform 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge, wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Nyote mnakaribishwa.